Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa Jenerali Moses PHIRI, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alisajiliwa akitokea Zambia akiwa ni raia wa Zambia katika klabu ya soka ya Zanaco. Ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutokana na mchezaji huyu kuweza kuomba kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses PHIRI hazihivi na kocha mkuu Abdelhack Benchikha na ana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuto kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anataka kucheza kwa sababu bado anataka kuonekana katika timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo kuto kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ndiyo sababu kubwa ya mchezaji huyu kuandikia uongozi wa Simba kutaka kuvunjiwa mkataba. Na habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ana ofa mezani, yani ana ofa mbili, Singida Big Stars wakiitaka saini yake, bila kusahau klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kufanya mazungumzo na wakala wa mchezaji huyu na wako tayari kumsajili mchezaji huyu kwenda kuchukua nafasi ya Hafiz Konkoni ambaye anaonekana kuto kufanya poa eneo la ushambuliaji. Sasa hili limeweza kumshawishi Moses PHIRI kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Simba barua ya kutaka kuvunjiwa mkataba. Licha ya kuandika barua, mchezaji bado ameendelea kuonyesha nidhamu na kuhudhuria mazoezi ambayo Simba kwa sasa wanayafanya wakijiandaa na michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Lakini bado uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kukaa kikao na kupitia kile ambacho kimeweza kuombwa na mchezaji Moses PHIRI. Za ndani kabisa mabosi wa Simba hawapo tayari kumwachia Moses PHIRI, lakini kwa mujibu wa ripoti ambayo kocha mkuu ameweza kuipendekeza kwa sasa inawafikirisha mabosi wa Simba na kutaka kumwacha mchezaji huyu ili ajiunge na klabu ambayo ameweza kuipata, afikishe wao waingie sokoni kumtafuta mchezaji mwingine. Ripoti ya kocha Abdelhack Benchikha katika swala la usajili inasema kwamba anataka aendelee kubakia na wachezaji wa kigeni 10 huku akitaka wachezaji wawili watemwe, kwa maana kwamba kocha huyu ameomba aletewe kiungo mmoja mkabaji namba 6 wa kimataifa na aletewe mshambuliaji mmoja wa kimataifa. Kwa hiyo Simba huenda wakamwacha mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses PHIRI katika eneo la ushambuliaji ili waweze kuingia sokoni kumtafuta mbadala wa Moses PHIRI Jenerali, kwa sababu kocha tayari ameshatoa mapendekezo na Simba wanamsikiliza, kwa sababu nafasi ya kiungo ambaye Simba wanakwenda kumsajili huenda Miquissone akaachwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama Saido Ntibazonkiza akauzwa kama ilivyoripotiwa hapo awali. Klabu ya soka ya APR ya nchini Rwanda wameonyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji huyo Saido Ntibazonkiza ili kiungo wa kimataifa aweze kusajiliwa. Na kocha huyu ameweza kusema kwamba wachezaji ambao watasajiliwa moja kwa moja waingie katika kikosi cha kwanza, na si anaitwa mchezaji ambaye anakuja kujitafuta ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hataki yale mambo ya kuwasajili wachezaji kama Ismail Sawadogo katika eneo la kiungo alafu wanakuja kushindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kocha huyu ameomba aletoe kiungo mzuri ambaye atakuja kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo sehemu ya kiungo wa kimataifa huenda Ntibazonkiza ama Miquissone mmoja wapo akaachwa, lakini katika eneo la mshambuliaji ambalo kocha huyu ameweza kuomba basi Moses PHIRI mara baada ya kuandika barua ikionyesha kwamba hana furaha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huenda Simba wakasikiliza na kuamua kuachana na mchezaji Moses PHIRI, wakiamini kwamba mchezaji huyo kwa sasa hata akipewa nafasi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hataweza kupambana, kwa sababu anaamini hana nafasi ya kupata namba chini ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha ambaye ameonekana zaidi kumtumia Jean Othos Baleke sambamba na Papa Joe Raphael Bocco. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kwa hiki ambacho Moses PHIRI ameweza kukifanya kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na bado anaendelea kutii sheria za kuingia mazoezini kama kawaida, huku akisubiria mabosi waamue cha kufanya. Wewe nini maoni kama mdau wa Simba? Je, Simba waachane na Moses PHIRI waingie sokoni kumtafuta mbadala mwingine? Hebu tuambie eneo la comment hapo kama mdau wa michezo unaifuatilia klabu ya soka ya Simba Sports Club.